Bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa The Rain Media, nikiwa na mwanangu mzee wa misumari. Wewe inakuwaje bro?
Bwana kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Ah, unyama sana.
Ila mbona kaa kinyonge leo vipi?
Swau ndugu yangu, sio mwezi mtukufu Ramadhani.
Unafunga.
Naam, lazima.
Wewe unatembea kama kodi gani? Maana kuna 45, 32, si chekelea nini, 24, si wewe kodi kama namba ngapi unatembea nayo?
Ah, mimi ni misumari time.
Misumari time.
Yeah.
Kwa nini ukaita Misumari Time?
Ah, kwa sababu muda sahihi na ni muda wote na kugongelea. Yaani muda wangu wa kazi upo tayari yani. Yeah.
Au sio? Wewe unatembea kama nani kwenye kitaa chako? Maana kuna wengine wanajiita sijui Rais Masela, sijui mwingine nani. Wewe kama wewe unatembea kama nani?
Mimi mtaani natembea kama mzee wa misumari na ndo mzee wa misumari mwenyewe, yeah.
Unaishije na watu wako wa karibu? Maana kuna watu wengine wanakuchukulia kama wewe ni muuni ambaye unakaba, unafanyaje? Majirani zako na watu wengine unaoishi nao mtaani pia unaishije nao?
Binafsi ninavyoishi na watu tofauti na kazi ambayo unaofanya. Na watu wengi ama jamii nzima naoishi nao tunaishi kwa upendo, kwa amani. Japokuwa unaambiwa kuwa maua mazuri yanatoka kwa wenyewe, kwa sababu wenyewe ndio wanajua walivyoishi na mimi na mimi ninavyoishi nao. Ila kikubwa naishi nao vizuri, namshukuru Mungu, tunaishi kwa upendo, kusaidiana. Yes.
Umeanza kuigiza labda kazi, yani umeanza kuigiza mwaka gani?
Kuanza kuigiza. Mimi nimeanza kuigiza toka 2008.
2008. Kuna kazi mpya ambazo umeziachia mpaka sasa hivi hii Ramadhani tuseme, afu kuna umeniambia kuna kwa hiyo umenidokezea mwanzo kuna kazi ambayo unataka kuiachia mpya kabla hiyo, ila kuna kazi ambazo umeziachia hapa ni za moto. Hebu waambie mashabiki wanaokutazama sasa hivi waweze kuanza kufuatilia, wengine ambao hawajafuatilia, wengine ambao wanaendelea kufuatilia waendelee kufuatilia zaidi.
Okay, shukrani. Cha kwanza kabisa kumkaribisha mtu aweze kutazama ni lazima aingie YouTube, aandike Mzee wa Misumari, na kisha andika Mzee wa Misumari pale inakuja subscribe, lazima subscribe. Akimaliza subscribe kuna alama ya kengele ambayo ya all na kuendelea, lakini atakuwa bonyeze ya all ili vipindi vyangu vyote avipate kwa wakati. Yes. Na katika kazi ambazo niza kuachia toka hapa Ramadhani kurudi nyuma, kuna Forgive Me, pia kuna Attitude na kuna hii nyingine Forgive Me. Kuna sehemu ambapo nilipoishia watu wanatamani mwendelezo, ila mwendelezo wake upo, ila tuliangalia Ramadhani tunaifanyaje na tuweze kuishi katika maadili ya mwezi na tuweze kuwa sambamba na mwezi mtukufu Ramadhani. Ya. Kwa baada ya hapo nikawaletea kitu kimoja kinaitwa Imani Finyu ambayo tumeachia mpaka leo hii, tumeachia ni episode ya 3. Kwa hiyo yoyote ambaye kuwa hajaweza kutambua hicho, enda YouTube andika Mzee wa Misumari, hakikisha unapitia vipengele vyote na vikamilisha vyenye kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia angalia vipindi vyetu kuanzia cha kwanza mpaka cha mwisho, ila tu bado tupo na nyinyi sambamba. Vipindi vipo vingi, lakini inshallah sikukuu ya Idi ikishakamilika basi kuna kazi mpya pia nakuja kuiachia. Sihitaji jina.
Kwenye Imani Finyu hapa mimi nataka uambie mashabiki na mimi nataka nijue pia. Kwa nini ukaamua kuita Imani Finyu? Idea ulitoa wapi?
Idea ya Imani Finyu ilikuja baada ya kusaidizana na wenzangu, tukafikiria hichi tulichokisema je ni sahihi? Tusitengeneze jina ambalo linaendana na kila mtu, ila tumeangalia maudhui yetu na jinsi tunavyoweza kuipeleka kwa jamii, tupeleke kwa neno gani. Tukatumia Imani Finyu kwa sababu kuna vitu kibao. Kuna wengine mwezi wa mtukufu Ramadhani utakuta kama mdogo wangu Dastoda anakaa na kula mkate, unaelewa eh?
Hajafunga.
Hajafunga hapo nyumbani, anaonekana amefunga, lakini pia kuna dada yake na mkuta uchochoroni amesimamishwa na wanaume, unaelewa? Nyumbani anaonekana amefunga. Utakuta mwingine bado anaendelea na umbea ambaye ni Cheusi Media. Kwa hiyo yote wanakuwa na imani finyu, wanashindwa kuwa na imani thabiti. Imani thabiti ni kwamba kwa nimefunga, umefunga kweli na umetimiza kila aina ya kitu ambacho kipo ndani ya mfungo. Yes.
Sawa. Kuna kitu nataka nijue papo pia. Kuna kundi ulilokuwa nayo lo wewe ambalo sasa hivi naona kama umetoka unajitegemea. Hem, tuweke uwazi kwanza kwa sababu kuna watu wengine wamekuona sehemu tofauti. Sasa hivi unakuja kujiita Misumari Time. By the way, hem weka wazi hapo waweze kufahamu vizuri.
Ni kiwazi kwenye wapi hapo?
Kwenye kundi ulilokuwa nalo mpaka sasa hivi ukaamua kujiita Misumari Time, yani umetoka Unajitegemea wewe kama wewe. Kuna kundi ambalo ulikuwa nalo wewe by the way kabla, yani walivyoanza kukufuatilia watu kwamba Misumari, sifahamu.
Kwani ulijui? Kwa nini?
Ndio nataka unifahamishe sasa. Mimi ndio
Kwa mfano wewe umejuaje juaje kama kuna kundi nimetoka afu ulijui kundi gani?
mimi nimekuuliza wewe kwa sababu nataka uhakikishie mashabiki zako.
Yaani sawa sawa kama nadhani nimetoka mkoa afu hujui. Okay, sawa. Nilikuwepo katika kundi la ndugu zangu Chado Master Film, na Mwenyezi Mungu amenibariki inshallah, na mimi nimefungua kundi langu linaitwa Misumari Gang, na ndio kwa sasa hivi hizo kazi zote unasikia, kuna Attitude, kuna Forgive Me, kuna Imani Finyu na kazi kibao ambazo zinazokuja, hizo zote ni Misumari Gang. Kwa hiyo tumekuja kivingine na tunafanya vile vinavyohitajika.
Ikatokea mtu sasa hivi anataka labda kufanya kazi na wewe, anakupataje?
Ananitafuta katika mtandao wangu na mawasiliano, yes.
Kuanzia Instagram.
Yeye tu Instagram, Facebook, ukienda TikTok, kote unanipata.
Inaonekana wewe ni mtu wa tofauti. Kuna watu ambao unaweza kumtafuta huyu ananipigia anataka nini, lakini wewe unaonekana ni mtu ambaye ukipigiwa simu moja tu unaokota.
Mimi siku zote unajua ni yule mtu ambaye kuwa sikatai wito, nakataa maneno, si ndio? Kwa mtu anayekupigia uwezi ukadharau simu tu, huyu ananipigia hii namba ngeni. Hapana, pokea, sikiliza shida yake, unaweza kumsaidia sawa ama uwezi sawa, kwa sababu utakuta riziki ama biashara, utakuta kuna biashara zaidi, mwingine anataka kufanya uwekezaji, namba yako kaitoa wapi hujui. Unaelewa? Kuna mtu ana matangazo yake inabidi umfanyie, hujui. Kuna mtu ana shida, kuna mtu utakuta ndugu yako amepata shida huko, lakini kaamua kukutafuta kwa vile sasa ushakuwa star sasa, ya nini, ya nini, mizo sinaga wala sio pigo zangu.
Ikatokea mtu anataka kuja kuweka udhamini kwenye kundi lako, wewe kama utampokea au utasema hairuhusiwi, mimi kama mimi bwana najiweza mwenyewe?
Hakunaga kichwa kimoja kinachomaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi binafsi mtu akitaka kuwekeza namkaribisha, kikubwa meza ipo, karatasi ipo, peni ipo, tunakaa mezani tunaongea. Ni biashara, lazima tushirikiane. Peke yako uendi.
Kwa lazima utafute wadhamini.
Inawezekana pia akitokea tu fresh safi. Yeah.
Sawa. Mimi nataka kwa kumalizia malizia na nataka nifahamu, nitarudi kwako. Bwana watazamaji, inaitwa The Rain Media, mimi naitwa MC Mido. Kwa kumalizia, mwanangu Misumari Time, hilo jina likupa nani?
Hilo jina hilo jina limetoka kwa mwanangu Chado Master, yeye ndo alipata kunitengenezea hilo, akanambia ili hapana, ili achana nalo, hebu weka jina hili hapa. Na namshukuru Mungu, ni mwanangu, safari ndefu na ina mafanikio pia.
Kwa nini uliamua kutoka, yani mkaamua kujitegemea kati ya wewe na yeye? Kuna kitu gani kilichotokea mpaka mkaamua kujitegemea?
Kwani mtoto anapoambiwa nyumbani nenda akajitegemea, ama anapoondoka nyumbani nenda akajitegemea, kuna sababu, ni kutafuta ama kuongeza upeo. Yeah.
Sawa, changamoto unazopitia kwenye kazi yako
Changamoto ni nyingi sana, nyingi sana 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 sana, kwa sababu naweza nikazungumzia tu ni nyingi, ila mimi mwenyewe binafsi kuwa nimekubaliana nayo. Maji ukishavulia nguo sharti uyaoge. Kwa hiyo nina uwezo wa kupambana nayo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nipo nayo vizuri. Yaani changamoto ni nyingi, lakini kwangu za kawaida tu, za kawaida sana.
za kawaida. Sawa, itakuwa uzitaje, lakini unaona kama unakimbia kimbia hutaki kuzitaja. Lakini mimi swali la kizushi kwa kumalizia malizia hapa, nataka uniambie tukio gani ambalo ulishawahi fanyiwa unajua kabisa hili sitokaa nilisahau never. Yani tukio ambalo unajua kabisa hili liliniumiza sana na sitokaa nilisahau. Hilo tu nataka nitajie.
Kwenye kazi
Kivyovyote, iwe kwenye kazi iwe nje ya kazi.
mimi naamini kwa sababu akili yangu ndo inazidi kufunguka na kuendelea kufunguka, ni tukio moja tu nahisi kuwa ndio lilonifanya sitokuja kulisahau. Ni tukio ambalo kuwa kesho mashabiki wanataka kipindi, alafu leo naibiwa laptop. Hilo ambalo sitokuja kusahau.
Kwa hiyo hata ukae vipi huwezi ukalisahau hata siku moja.
Sitoweza, na limenifanya niweze kujifunza vizuri, kuwa makini na vitu vyangu. Yes.
Misumari, umekuwa ni mpenzi wa labda kutoka klabu, starehe starehe ambazo wewe unazipenda kuzitumia, By the way, tuweke wazi. Hata kama ni mwezi mtukufu.
Mimi sio mtu wa klabu, sio mpenzi wa starehe. Ila kutokana na kazi zangu labda nimepigiwa simu naenda kwenye show. Ndio hicho labda nimeenda klabu. Yaani hapa nazungumzia nimeenda klabu sababu napenda kwenye show, lazima nitashika maiki, nitatoa radha, nitawarusha watu, nitawapigia singeli niwakurupushe. Hizo ndo starehe zangu.
Kwa hiyo ni msanii wa Singeli pia.
Yes.
Sawa, kuna maneno ambayo aliongeaga presenter moja hivi akasema hivi, wasanii wa Singeli ni washamba. Wewe mwenyewe ni msanii pia. Ukiyasikia maneno kama hayo unajisikiaje?
Na mimi pia mshamba.
Kwa unakubaliana?
Mimi mshamba bado natakiwa nijue. Mimi ni mshamba kweli. Natakiwa nijue. Siwezi kusema mimi mjanja. Jiji lina wengi, alafu jiji ni kubwa. Mimi bado mshamba, ndio maana naendelea kutafuta. Yes.
Mpaka sasa hivi ngoma za Singeli umetoa ngapi?
Na nyimbo kama 6.
6. Na zimepokelewa vizuri na mashabiki zako.
Alhamdulillah.
Na umezipigia show kama mara ngapi au sehemu ngapi?
Nimepiga show sehemu tofauti Singida. Ukienda nini hapa? Huku Kusingida huko unasema ita nini sio? Sasa tuseme kama mimi nilizoea kama Manyara kwa sababu sijajua kuitofautisha, so mwenyeji sana kule. Moshi pia nilienda tukafanyia show sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, yes.
Nashukuru Brian Blaza, nitakutafuta kwa mara nyingine tena. Bwana, naitwa MC Mido, hii inaitwa the TRM. Kwa kirefu inaitwa The Rain Media. Karibuni sana, endelea kusubscribe pale YouTube, Facebook pia usisahau The Rain Media, bila kusahau pia Instagram pale mjini. Asante.
Wasifia kipindi chako peke yako, waambie watu wakaangalie kazi.